Karibu sana katika hii sehemu ya 9 mzigo kuitwa AISS YOU KILL ME. Kumbuka hii ni chapter 4, na nikujuze tu ya kwamba pale tulipoishia katika sehemu ya 8 tuliweza kuishia pale ambapo Ryan alikuwa amekutana na familia yake pamoja na rafiki yake Naima, na tukajiuliza itakuwaje wakiamua kuunda timu moja. Lisa na yeye anapata habari za kutekwa kwa wazazi wake wote wawili. Je, mbinu ya Husna itaweza kufanikiwa? Nikakwambia usikose mtu wangu kufuatilia katika sehemu ya 9, na hatimaye leo tumekutana katika hii sehemu ya 9 ya AISS YOU KILL ME. Na nikwambie tu ya kwamba kwa mwezi huu wa Waislamu, mwezi mtukufu, lakini pia vile vile ni mwezi wa Wakristo wa Kwaresma, ni kuhakikishie tu ya kwamba msikilizaji, simulizi zangu utasikiliza pasipo wewe kuweza kuharibu suna yako ya kufunga. Kwa hiyo ni kuhakikishie tu ya kwamba utaenjoy, utafurahia na mambo yote ambayo yatakufanya wewe kukuharibia mfungo wako nitakuwa nahakikisha ninayaondoa ili upate kusikiliza simulizi kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo endelea kusikiliza Ankojay Simulizi, na mimi ni Ankojay. Mzigo umetayarishwa na Edazeria G Msulo. Bwana, karibu katika hii sehemu ya 9 tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Karibu. Lakini Husna, nahitaji kurudi nyumbani Tanzania. Hawawezi kuwatesa wazazi wangu mimi nikiwa nipo hai. Lisa, fikiria mara mbili. Hawa watu waliokuulia mume wako, wewe umewaulia ndugu yao. Kama umefahamu hilo, tambua kwamba ukienda nchini Tanzania itakuwa ni nafasi yao wao kuweza kukukamata na kukua kabisa. Husna, sasa tunafanyaje? Ile video sipo. Ipi? Video ya jinsi mume wako alivyokuwa na uawa kwa sumu. Ndiyo, nazihitaji. Kwa kupitia ile video nitahakikisha wanawaachia wazazi wako. Naamini huyu mpuuzi ameelekeza nguvu zake sasa kwa ajili ya kukupata wewe, na akikupata atakuua. Lisa, nami siko tayari kushuhudia hilo linakupata. Niko bega kwa bega na wewe. Husna alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Lisa kwanza ashushe pumzi taratibu, kwani anaamini kwa mpango alionao Husna basi wazazi wake wataachiwa huru. Wakaelekea hadi kwenye chumba anachoishi Lisa katika kambi hiyo ya kijeshi. Lisa aliwasha pale simu ambayo alikuwa anaitumia Henry. Akaiwasha akamtumia Husna video jinsi Ryan alivyokuwa amekufa. Hebu piga screenshot, yani capture hizo message zao walizokuwa wanachati, alafu kisha unitumie. Lisa alifanya kama alivyokuwa ameagizwa na Husna. Utazifanyia nini? Kitu cha kwanza, tutajifanya sisi ni Ryan. Tutamtisha katika kuziacha conversation zake na mdogo wake kwenye mtandao. Ninaamini kabisa itakuwa ni pigo moja kwake. Sasa kama sio yaliyoteka wazazi wangu inakuwaje? Lisa, acha tuone rafiki yangu, kwa maana kwamba huu ni mchezo. Lazima tuhakikishe kwamba tunazichanga karata zetu vizuri, huku tukisubiria majibu ya mpinzani wetu. Sawa, mimi nimekuelewa. Lazima adui zako walipe tu. Nashukuru Husna. Walikumbatiana pale kwa sekunde kadhaa, kwani Husna amekuwa ni msaada tosha mno kwa Lisa. Lisa ambaye wasiwasi wake ulikuwa ulishamtawala baada ya kusikia kwamba wazazi wake wametekwa nyara na watu wasiojulikana. Naam, kwa upande wa pili tunapata kumuona bidada Monica. Monica aliuliza swali kwamba watu wasiojulikana. Monica aliuliza kwa mshangao huku akiwa ameiweka simu yake sikio upande wa kushoto. Akaambiwa pale, ndio mkuu, utekaji umetokea majira ya mchana. Polisi wamesemaje? Wanaendelea kufanya uchunguzi wa kina wapate kujua ni kina nani wahusika kwenye hilo tukio. Na okay. Sawa, lakini hakikisha unanipatia kila taarifa kinachoendelea. Sawa mkuu. Monica alikata simu na kisha karudi ndani alipokuwa amewacha wenzake wakipata chakula cha mchana. Mkwe, vipi, kwema? Ndio baba mkwe. Majukumu tu kidogo ya kikazi. Okay, sawa sawa.
Jamani, mimi naomba nikuuliza, walitumia vigezo gani hadi kuweza kukupa wewe ukurugenzi wa shirika la X? Ryan alimuuliza Monica huku akimtazama usoni. Naweza nikasema ni chaguo la Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa ninavyomjua yule, aweze kukupa nafasi vipi kama vile afaidiki kutoka kwako? Yani huenda kuna kitu anafaidika kutoka kwako. Unamaanisha nini Ryan? Yule alijifanya kunilea kama babangu, na niliambatana naye kwenye maeneo mengi sana, kwa ninajua ni namna gani wanavyotumia watu kuweza kupata kitu. Kikubwa tu wewe Monica kuwa makini, kwa sababu watakutumia kufanya ajenda zao ili mradi tu wanufaike wao au kuweza kuficha siri za mambo yao. Okay. Sawa, nashukuru, nitalifanyia kazi. Mzee Max hapo akatazama taarifa aliyokuwa ametumiwa kwa siri katika simu yake na kisha akairudisha simu yake mfukoni. Babu, utabaki hapa eh? Ghost alimuuliza mjukuu wake Cleopatra aliyekuwa amempakata mapajani mwake huku akiendelea kula kula. Labda mama aseme. Kwa hiyo asiposema hutaki kubaki? Ila si utabaki na mimi na baba yako? Cleopatra akatabasamu, kwa maana kama ni mtoto inamchukua muda kuweza kukubaliana na ukweli kwamba Rani ndiyo baba yake mzazi, kwani hapo nyuma alimzoea sana kumwona Zuma ambaye alimpenda sana. Utabaki na baba na babu, sawa mwanangu? Sawa mama. Kila siku za mapumziko mimi nitakuwa nakuja kukuona, kwa maana kwamba Tanzania na South Africa sio mbali. Sawa mama. TV iliyopo eneo la chakula ilianza pale kuonesha taarifa ya kutekwa kwa wazazi wa Lisa, huku makamu wa rais alikuwa akitangaza dau la milioni 100 kwa atakayeweza kujitokeza kufanikisha kupatikana kwa wazazi wa Lisa wakiwa wako hai. Ryan kusema kweli aliacha kula. Alisimama huku akiwa anasogelea TV hiyo. Alihisi alichokuwa amekisikia labda sio sahihi. Yaani imekuwaje akatekwa? Ryan alijiuliza. Na watu wote pale walikaa kimya wakisikiliza maelezo ya kamanda mkuu kanda ya kati jijini Dar es Salaam. Naima, si umekuja na laptop? Ryan aliuliza hilo swali na ndipo Naima akasema ndio. Kama kawaida mimi maisha yangu ni mimi na laptop na laptop na mimi. Okay. Fanya hivi. Tuangalie katika ule mtaa kuna kamera. Nahitaji kujua waliohusika ni akina nani. Sawa mkuu. Ila jamani, hilo swala linashughulikiwa na watu wangu Ryan. Monica alizungumza huku akimtazama Ryan. Nisikilize Monica. Hao ni watu wako, ila Naima ni mtu wangu. Tutafanya kwa njia tunayoamini sisi ni sahihi. Nyie tafuteni kwa upande wenu na sisi tutatafuta kwa upande wetu. Kwa hiyo Ryan, unataka kuniambia kwamba utakwenda Tanzania kutaka kujua ni wapi walipo, si ndio? Swali la Monica unajua lilimfanya Ryan kumgeukia Monica. So nikirudi wewe na watu wako mtatumwa kuweza kuja kunikamata au kuniua. Huku ni kuniingiza majaribuni Ryan. Jamani, tunapunga hewa na mjukuu wangu nje. Ghost alimbeba Cleopatra akatoka nje, na hii ni mara baada ya kuanza mazungumzo ya wazazi wake yanayoelekea sehemu ambayo ni ya marumbano. Okay. Kwa hiyo uko tayari kuweza kuwatumikia wale makafiri wako waliosababisha maisha yangu mimi kuwa ya taabu toka utotoni? Unajua kabisa uchungu wa kutokuishi bila wazazi. Unajua? Ryan alizungumza kwa hasira kweli kweli, na ndipo mzee Max akasema jamani, hebu tusikilizane. Mzee Max ilibidi atulize jazba za hawa vijana wake wawili ambao anawajua vizuri mno. Wakianza kubishana basi huishia kwenye swala zima la ugomvi. Ryan, wewe ni mtafutwaji namba 1 kwenye shirika la X. Pesa nyingi sana imetumiwa katika kukusaka wewe kwa miaka yote minne. Ni mimi pekee ndo nilikuwa ninajua.
Hata baba yako hakuwa anafahamu hilo wewe wapi ulipo. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba unakuwa salama na unaishi maisha ya usalama hadi wakati kama huu. Mimi pia ninatafutwa na serikali ya Tanzania. Naonekana ni adui sasa kwa serikali iliyopo madarakani. Monica alipaswa kuweza mimi kunikamata, ila kwa heshima ambayo nimeitengeneza kwenu iliweza kumuia ugumu kunikamata, na hata akionekana sasa hivi yupo na sisi, inamuia ugumu sana katika kazi yake. Aidha awawe au afukuzwe kazi, kwa maana kwamba ataonekana kama ni msaliti. Ryan, sasa hivi cha kufanya inabidi tuwe katika ukurasa mmoja, tuzungumze lugha moja. Ila mzee wangu, kumbuka ya kwamba hao mimi ni wakwe zangu, wazazi wa mke wangu, ni lazima nihakikishe wanakuwa wako salama. Maneno ya Ryan yakawa kama ni kisu chenye ncha kali katika kuchana moyo Monica, kwani bado alikuwa na mapenzi mazito mno kwa Ryan, mno. Natambua hilo, ila hii sio mission ya wewe kwenda kuifanya. Acha Monica na watu wake waishughulikie hilo jambo. Tuishi kama hatujui chochote vile. Tuangalieni nini kinachokuja baada ya hili. Monica, unakumbuka maneno yako uliokuja kuweza kuniambia Ujerumani ile siku? Ndiyo mkuu. Ulihitaji kulipiza kisasi kwa wote waliohusika na kifo cha mume wako, ambao ni makamu wa rais pamoja na rafiki yake. Ndiyo. Naam. Muda huo Ryan akamtazama kwanza Monica. Ulikuwa uko tayari kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya Ryan? Ndiyo, ikiwezekana hata kufa kabisa. Monica alizungumza huku machozi akiwa na mlengalenga. Ryan, umesikia nilichomuuliza Monica? Ndio, nimesikia. Monica ni anakupenda. Amekuzalia binti mzuri sana na ameamua kutulia toka alipomaliza mission yake kwa Zuma. Usichukulie mambo kiubinafsi. Lisa alishaolewa na marehemu Henry. Hatujui ni wapi alipo Lisa hadi hivi sasa. Ni wakati wa wewe Ryan kukaa chini na kuhakikisha kwamba mnajenga familia na Monica, kwa sababu tayari mna mtoto. Monica ulikuwa naye toka mkiwa mko masomoni. Alibeba makosa yako pale ulipokosea. Aliadhibiwa kwa ajili yako. Mission ya kazi kwa Zuma isikufanye wewe ukasahau yote mema aliyokufanyia Monica. Maneno ya mzee Max yakamfanya Monica kuanza kububujikwa na machozi, na ndipo ghafla Naima akasema, mkuu, naenda kuchukua laptop yangu. Naima alizungumza kwa akiondoka hilo eneo, kwa maana kwamba mazungumzo hayo yalikuwa hayamuhusu. Taifa la Tanzania halipo katika mikono salama. Hiyo iko wazi. Rais amekaa madarakani kama mdoli, ila wanaoongoza nchi ni hawa watu wanaojiita Scorpion. Wamezishika akili za Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais anafuata amri za hao Scorpion. Hata kuondolewa kwangu madarakani ilikuwa ni amri yao. Naamini Monica ya kwamba Pamphili alikueleza juu ya watu hao Scorpion. Ndio. Kwa hiyo hao Scorpion ndio wamehusika na shambulizi la wale wanafunzi kule Mapangoni kule Tanga. Ryan aliuliza hilo swali, na ndipo mzee Max akakaa kimya huku akimtazama Ryan usoni mwake, kwa maana kwamba swali hilo ameuliza kwa msisitizo vibaya mno. Al-Shabaab ndio wamehusika, Monica alijibu na kumfanya Ryan kukunja ngumi kwa hasira. Na mmefikia wapi katika kuwasaka? Ilikuja direct order kutoka kwa rais akituambia tuachane na kufuatilia hilo swala. Habari hiyo hapo ikawa njema kwa mzee Max. Ryan, kama ulivyoweza kusikia, Scorpion wanaongoza kila kitu katika serikali yetu, na mwisho wa siku wanaoumia ni wananchi wetu. Kulikuwa kuna sababu gani kwa wale watoto wasiokuwa na hatia kuuawa? Mzee Max alioji na kumfanya Ryan kuhisi maumivu makali mno moyoni mwake.
Wale watoto walipaswa kuweza kutimiza ndoto zao, ila wapuuzi tu wanajiamulia kuwalipua na wamekufa wakiwa hawana hatia. Hii inasikitisha sana na inaumiza sana. Mzee Max alizungumza kwa uchungu na kuwafanya Ryan na Monica mioyo yao ipate maumivu makali sana kuhusiana na watu wanaojiita Scorpion. Mimi ninachowaomba nyinyi muwe kitu kimoja na sio kuwa maadui. Nadhani tunaelewana. Ndio. Mzee Max taratibu alivuta kiti chake na kisha akasimama. Mimi nakwenda nje mara moja kupunga upepo. Mara baada ya Mzee Max, ukimya wa dakika kadhaa ukatawala kati ya Monica pamoja na Ryan. Taratibu Ryan akavishika pale vidole vya Monica na kisha akamwambia I miss you. Ryan alizungumza kwa sauti ya mahaba huku akimtazama Monica usoni mwake. I miss you too. Ryan alimshika mkono Monica na walianza pale kupandisha ngazi za kuelekea vyumbani huku akiwa katika mwendo wa haraka mno. Huku nje Ghost akauliza, vipi wamepatana watu? Ghost alimuuliza Mzee Max, na hii ni mara baada kumfuata kwenye bustani yenye vipepeo wengi anaowafuga. Ghost, unajua hakuna linaloshindikana chini ya jua. Unajua Max, ninakukubalia hapo tu. Walitabasamu wazee hawa wakamtazama Cleopatra jinsi alivyokuwa anakimbizana na vipepeo. Msikilizaji, huko chumbani Ryan na Monica, kilichoendelea hapakuwa na haja ya kuweza kusimulia tena ndugu yangu. Mwezi wa Ramadhani huu, mwezi wa Kwaresma huu kwa Wakristo pamoja na Waislamu, kwa siwezi kusimulia yale yaliyoendelea huko chumbani, ila tujue kwamba kilichoendelea huko chumbani kati ya Monica pamoja na Ryan, mambo ya kiutu uzima bwana. Na Monica alikuwa anazungumza kwa furaha sana kwa hicho kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko chumbani. Naam, msikilizaji, tukihamia kwa upande wa pili, tunapata kumwona sasa mke wa makamu wa rais akizungumza kwa kusema hivi, kweli mume wangu mlikuwa mmedhamiria kuweza kuwateka wale wazee wa watu? Ndio, kwani tunawaumiza? Si wamewekwa tu sehemu salama, tunamsubiria huyo panya wao aingie kwenye mtego. Lakini mama, wewe unaogopa nini? Kwani kifo cha baba mdogo Henry hakijakuumiza, si ndio? Flora alimuuliza mama yake huku akiwa anaendelea kula. Kifo kimeniumiza. Ila yule baba amekuja hapa kuongea bla bla zake. Mna uhakika gani kama Henry ameuawa na Lisa? Na isitoshe walikuwa ni wawili tu. Mbona unaongea na unajijibu mwenyewe? Umesema walikuwa wawili. Mmoja kafa na mwingine hatujui alipo. Nyumba yangu mimi ya gharama imevurugika. Unahisi ya kwamba nina furaha, si ndio? Makamu wa rais alizungumza kwa msisitizo mno na kumfanya mke wake kwanza ibidi akae kimya. Si walianzisha vita? Basi vita wameipata. Ninawaonesha kwamba nini madhara ya kucheza na familia yangu. Haya, msije mkawa mnaanzisha tatizo jipya jamani. Tatizo jipya? Umejisaulisha kwamba haya yote yaliyotokea ndani ya familia hii wewe ndo chanzo. Unakwenda kutembea na mtoto mdogo yule, wewe ulikosa nini? Makamu wa rais alizungumza kwa ukali kidogo. Jamani, kila siku ndio imekuwa mada ya mimi ndo nilileta haya matatizo. Nani aliyemleta Ryan humu ndani kama sio wewe? Na kama ungekuwa unatimiza haja zangu kitandani kikamilifu, mimi nisingemtamani yule kijana. Usiwe ni mtu wa kunilaumu tu, ili hali ukiwa unajijua mtu mwenyewe mpaka ujiboost. Mpaka nikuboost mimi. Mke wa makamu wa rais naye alizungumza kwa hasira. Alinyanyuka pale na kuondoka na kumwacha Flora akiwa amejawa na mshangao, kwani mambo ya wazazi wake yeye hakupaswa kabisa kuweza kuyasikia. Unamwona mama yako? Unamwona mama yako? Mimi nitamzaba makofi.
Makamu wa rais alizungumza kwa hasira na simu yake ilianza kuita. Alitoa mfukoni na kuipokea bila hata kutazama ni nani aliyekuwa anampigia. Nini? Alizungumza kwa kufoka. Oh, dear makamu wa rais, Ryan hapa. Vipi hujanimisi? Sauti nzito ya mikwaruzo ilimfanya makamu wa rais kwa haraka mno kuiangalia hiyo namba iliyokuwa imempigia, na kwa bahati mbaya ilikuwa haionyeshi namba, jambo lililomfanya mapigo yake ya moyo kumwenda mbio. Kwani mtu aliyekuwa wanamjadili katika dakika moja iliyopita ndiye huyo alikuwa amewapigia simu. Ryan. Makamu wa rais alibadilika na kumfanya Flora naye kushtuka. Alijikuta akiacha kula na kumtazama baba yake alikuwa ameingiwa na hofu ya ghafla. Hujakosea makamu wa rais. Pole sana kwa msiba wa mpuuzi mwenzako Henry. Flora, ili kusikia vizuri mazungumzo yao, alichukua simu ya baba yake na kuiweka loudspeaker. Aliiweka mezani na wote wakaitazama kwa macho iliyokuwa imewatoka kana kwamba walikuwa wamefumaniwa. Kifo cha Henry kilikuwa ni kitamu sana. Nilimuua huku nikimtazama jinsi alivyokuwa anamwagikwa na damu, na kisha baada ya hapo nikakatilia mbali nyeti zake. Nilitamani sana kuzikaanga na kuzila, ila mke wangu kipenzi alimwonea huruma. Sauti hiyo nzito ya kiume ilimfanya makamu wa rais sasa hadi haja kubwa na ndogo zote kwa wakati mmoja kutaka kumtoka. Alitamani kuzungumza ila hata lips zake pia zikawa nzito kwenye kuongea. Nilimuua makusudi ili ujue kwamba nina uwezo wa kukufanya hivyo. Kumuua huyu binti yako Flora na kukuua wewe mwenyewe pia. Inafurahisha sana kuona mtu aliyekufa karudi akiwa yuko hai. Inaume. My dear, akili yako imekuwa ni ndogo na fupi sana kucheza mchezo kwa teka wakwe zangu ili mke wangu kipenzi aweze kuchanganyikiwa. Umejichanganya Mr. Makamu wa Rais. Makamu wa Rais pamoja na Flora walizidi kujawa na uoga. Baada ya masaa mawili, ninakwenda kurusha video ya jinsi ulivyoniua kwenye chumba cha siri, pia nina chati zako zote na mpumbavu mwenzako Henry, jinsi ulivyokiri ni namna gani unahusika kwenye kifo changu 100%. Unajua nini kitafuata baada ya siri hiyo kuweza kukua hewani? Hapo jasho linamwagika makamu wa rais, japo eneo hilo lilikuwa lina AC. Wewe mpumbavu, hatukuogopi, umeelewa? Kama wewe ni mwanaume kweli, fanya unachotaka kufanya, mshenzi mkubwa wewe. Umemua babangu mdogo alafu unatishia, kwani wewe ni nani? Uona nini? Flora alizungumza kwa kufoka. My dear Flora, nafasi ya kukuacha wewe kuishi kutoka Marekani usitumie vibaya. Au babako akukwambia kwamba nilikuwa na mpango wa kukua, ila nikakusamehe. Nikihitaji kukua hata sasa hivi naweza nikafanya hivyo. Okay, mwanangu mtoe kwenye vita. Vita hii ni ya mimi na wewe. Hapo umeongea kiume. Una masaa mawili kutangaza kupatikana kwa wazazi wa mke wangu, la sivyo mmoja baada ya mtu mwingine katika familia yako nitamuua. Simu ikakatika na kumfanya makamu wa rais na mwanae washushe pumzi kwanza. Tunafanyaje baba? Hapo makamu wa rais alikaa kimya huku akiwa anasoma picha za jinsi alivyokuwa na chati na Henry na jinsi alivyokuwa anampatia mpango mzima wa kuhakikisha anamtongoza Lisa, ikiwa ni moja mbinu yao ya kulipiza kisasi kwa Ryan. Akatazama video ikimuonesha Ryan jinsi alivyokuwa anahangaika kufa katika chumba cha sumu. Nilifanya kosa kubwa sana kuwaamini wale watu. Watu gani? Wale ambao walisema kwamba Ryan amefariki na mwili walikwenda kuweka ndani ya pipa na kutupa baharini. Baba, watu hao waite uwahoji, kwa maana ya kwamba kama amekufa mbona yuko hai? Watu hao hawapo hai kwa sasa. Wote watatu tuliwaua ili kuweza kutunza siri ya kifo cha Ryan. Baba, sasa unataka kusema kwamba huu ni mzimu wake?
Hata sijui. Nimechanganyikiwa sasa hivi kusema ule kweli. Flora alijibu kwa unyonge, kwani hali ya mambo ilikuwa inazidi kuwa mbaya kwa upande wao. Naam, msikilizaji, kwa upande wa Lisa alionekana kumuuliza shoga yake Husna kwamba wataweza kweli kuwaachia wazazi wangu. Lisa aliuliza huku akimtazama Husna usoni mwake. Husna akasema, kwa mkwara huu mzito nilowachimba, watu usio na wasiwasi. Kwanza naamini hapo akili zao zote zinaamini ya kwamba waliyezungumza naye ni Ryan. Sijui kwa nini Mungu aliamua kuweza kuchukua maisha ya mume wangu ikiwa bado ni kijana mdogo sana. Unajua Lisa, kwenye maisha kila jambo hutokea kwa sababu. Inawezekana kama ingekuwa sio kifo cha mume wako, sasa hivi wewe usingekuwa eneo hili, ungekuwa na maisha yako mengine kabisa. Ila unaona sasa hivi tuko pamoja, na haya mazoezi ambayo tunakupatia yataweza kukusaidia kwa maisha yako ya baadaye. Ni kweli, ila kifo cha mume wangu kusema ule ukweli kinaniumiza. Naona kama familia yangu sasa hivi imekuwa imetawaliwa na mikosi ambayo kwa kweli inanipa wakati mgumu mno. Usijali, ni mapito na kila jambo litakwenda salama. Amina. Msikilizaji, kwa upande wa Ryan alionekana kumuuliza Monica kwamba mpango wako wa kuongoza shirika uko vipi? Ryan alimuuliza Monica ambaye alikuwa amekilaza kichwa chake kifuani mwa Ryan, huku mkono mmoja wa Monica ukiwa umemkamatia vyema kabisa kijana Ryan. Mipango iko mingi. Unajua nimepewa jumba bovu, kwa hiyo ni lazima nilijenge ili liweze kuja kuwa jumba zuri. Unaonaje ukajiudhuru nafasi yako hiyo? Kwa nini yani? Monica, najua lazima watakuja kufahamu juu ya uwepo wangu na watakushinikiza kunitafuta na kunikamata au kuniua. Je, utakuwa uko tayari kuweza kuniua? Unajua Monica, nasema hivyo kwa maana ya kwamba kusema ule kweli, sitoweza kuwaacha hai watu walioweza kusababisha kuharibika kwa maisha yangu, maisha ya wazazi wangu pamoja na maisha ya wale watoto waliofariki. Familia zao zinapaswa kuweza kupata ukweli wa serikali ni akina nani waliosababisha mauaji ya watoto wao. Ryan, ubaya ni kwamba ulikwenda live kwenye mitandao, hivyo hata tukio la kulipuka lilikuwa liko live. Hata kama, ila lazima mkuu wao apatikane, lazima asambaratishwe. Ryan, ndio maana mimi nimeamua kuunda kikosi cha siri. Unamaanisha nini Monica? Wale wenzetu tuliokuwa tunashirikiana nao, nadhani utakuwa unakumbuka. Nimewatafuta mmoja baada ya mwingine. Wengi wao walifukuzwa kazi kipindi cha Pamphil. Kwa nini wafukuzwe? Si unajua kwamba sio kila ambaye anaifanya kazi hii yuko tayari kuweza kuwatumikia wapozi. Hivyo walivyokuwa wanatumwa kwenye mission ambazo ni nje na utaratibu wa kazi, walikuwa hawazifanyi. Hivyo walijikuta wakifukuzwa kazi na stahiki zao wengi wao walizikosa kwa sababu akaunti zao zilifungwa. Ni nani na nani wale watu? Yupo Roger, yupo Jimmy, wengi tu mume wangu. Watafanyaje kazi ikiwa hawapo katika mfumo wa shirika? Kama mimi ndo kiongozi, ninajua ni namna gani wataweza kufanya kazi. Okay, sawa Monica. Ila hakikisha kwamba hawakai kwenye njia yangu, kwa maana kwamba nitawaua. Wako vizuri sana Ryan, yani usije ukajichanganya. Ninachokuambia ninakimaanisha, wasije wakaingia kwenye njia yangu. Nitawaua mmoja baada ya mwingine. Ryan, tuachane na hayo mume wangu. Tuzungumzie ni jinsi gani tutakavyomlea mtoto wetu. Baba alinishauri kwamba mtoto wetu nimlete huku kwa ajili ya usalama wake. Kwa maana kwamba baba yake wa kambo ametoroka gerezani, na kama unavyojua mimi ndo nilimkamatisha na kumweka gerezani. Kwani unamwogopa? Kwanza unajua wakati akiwa gerezani alimtuma watu Akamteka mtoto wetu, akampeleka katika visiwa vya Madagascar. Ikawaje? Mheshimiwa Rais aliweza kunisaidia kwa asilimia kubwa mno kumpata mwanangu. Na kweli tulifanikiwa kwenye hilo. Na mhusika ambaye alimsaidia Zuma alikamatwa. Kwa sasa mmemjua ni wapi alipokimbilia? Hapana. Nahitaji kuanza na yeye. Kama nilikuwa mtu, yani kama nilikuwa nusu mfu kwa miaka 3 na ushe, nikashindwa kuweza kuilinda familia yangu, sasa ni wakati wa kuweza kuilinda familia yangu. Sihitaji jipange alete shambulizi kubwa zaidi ya la kwanza. Sawa, mume wangu, mimi nitakupatia support yote ambayo utakuwa unahitaji. Watu wako wamefikia wapi katika kumsaka? Bado anaendelea na askari magereza pia katika kumtafuta. Na ukifanya hivyo basi. Alafu kuna issue nahitaji kuweza nikushirikishe mume wangu, japo najua umeshaisikia. Issue gani? Mfanyakazi wangu aliniletea video inayowaonyesha watu ambao walizifunika nyuso zao wakiwa uwanja wa ndege alfajiri sana, na wakaingia katika ndege ambayo haikuwa na jina lolote wala namba, na wakaondoka. Sasa video ile sijui wanasema ina virus sijui ina nini, ikaua laptop ya yule mfanyakazi wangu. Sasa baba alivyokuwa anaanza kuzungumzia kuhusiana na masuala ya Scorpion, nahisi kama ni wao. Kwa maana kwamba sijawahi kuona watu wakiwa katika muonekano kama ule. Nahisi wao ndo Scorpion. Walikuwa wangapi? Kama 20 hivi na ushe. Alafu walishuka eneo la uwanja wa ndege na helikopta ambayo nayo pia tulipojaribu kuifuatilia hatukutambua kwamba ni wapi ilipoweza kuelekea. Hebu ngoja kwanza nimuulize Naima kama anaweza kusuluhisha hili. Naam. Ryan akashuka kitandani. Aliingia bafuni pamoja na Monica, walianza kuoga kwa pamoja. Na baada ya kumaliza walivaa nguo na kutoka chumbani hapa, huku kila mmoja akiwa ni mwepesi kweli kweli. Naima alionekana akasema, mkuu, naweza kufahamu ni watekaji ni akina nani? Naima alizungumza huku akiwa anamfuata Ryan sehemu alipokuwa amekaa. Alionyesha pale sura za watu waliohusika katika tukio la kuwateka wazazi wa Lisa. Hawa wote wapo kwenye kikosi kinachomlinda makamu wa rais. Monica kusikia hivyo alishtuka kidogo na kisha akasogea sehemu alipokuwa amekaa Ryan pamoja na Naima. Jamani, una uhakika? Yeah. Nimeweza kuzipata sura zao, program ambayo najua watu wako wa shirika la X hawana. Hivyo itakuwa ni ngumu kwao kuweza kuwajua sura zao. Da. Alafu nawajua. Monica alizungumza huku akiwa anawatazama. Sasa kwa nini wameteka wazazi wa Lisa? Monica aliuliza hilo swali. Mimi najua ni kwa sababu gani. Nilizungumza huku nikifikiria ni nini cha kufanya. Naima, unaweza kujua ni wapi walipo? Monica aliuliza hilo swali. Naima aliminya pale batani moja katika laptop yake na tukaona pale nyumba ya ghorofa moja iliyopo eneo la Bunju. Hapa ndipo walipo. Naima alizungumza hivyo. Mimi nikasema, na ndio maana ninakupenda Naima, upo so talented. Nilizungumza kwa furaha mno. Basi ngoja niwatumie location kikosi changu akawaokoe. Unakwenda kupambanisha vikosi viwili vya serikali. Huone kwamba inaweza kuwa ni jambo la hatari Monica, kwa maana kwamba hao ni walinzi wa makamu wa rais. Ila kumbuke wako chini ya shirika langu la X. Ila kitengo kinachojitegemea. Japo wapo ndani ya X, lakini wana kiongozi wao ambaye sio wewe. Hapo nilihoji huku nikimtazama Monica ambaye alijifikiria kwa muda huku akiwa ananitazama usoni mwangu. Viongozi wangu sijui ni kwa nini wamekuwa ni wasanii sana jamani. Huyu mara afanye hili, huyu mara ateke watu, yani kutangaza dau kuwapa. Sasa umeona ni utoto jamani. Monica alilalamika huku akichoshwa na uongo wa viongozi wake wa ngazi za juu, hususan rais pamoja na makamu wake. Naam, msikilizaji, upande wa Zuma, Zuma bwana alionekana kuzungumza akisema kwamba hii ndio picha ya malaya ninayehitaji auawe. Zuma alizungumza huku akiweka picha ya Monica usoni mwa mmoja wa wauaji wa kulipwa. Mwanadada huyo mwenye asili ya Afrika ya Kusini akaitazama picha ya Monica kwa sekunde kadhaa na akasema, hii sura mbona sio ngeni kwangu? Umemwona wapi? Najaribu kuichakachua akilini mwangu ila nakosa jibu. Ila kuna shaka, nipatie maelezo anapatikana wapi? Zuma alimtazama Chris. Huyu dada ni mkuu wa shirika la usalama la X nchini Tanzania. Kwa hiyo huyu ni mwanausalama? Ndio. Hadi nimefunga safari kuja hapa Jamaica, na imani dau la kazi hii halitokuwa dogo. Pesa sio tatizo, kama nilivyozungumza nawe kwenye simu. Mimi natambua uwezo wako na umefanya kazi ngumu, na hii kwako ni jepesi kwa wewe kuweza kulifanya. Hivyo kwa sasa tunakulipa nusu, na kisha baada ya hapo utapata nusu mara baada ya kazi kuweza kukamilika. Chris alizungumza huku akimtazama mwanadada huyo. Na mimi unajua kwamba ninapenda cash. Bila shaka. Chris alitoa briefcase chini ya meza na kuiweka juu ya meza. Alifungua na kisha iligeuza kwa mwanamke huyo ambaye kwa kumtazama tu ni mrembo sana, na ni ngumu sana kwa mtu kuweza kujua kwamba huyu ni muuaji hatari sana ambaye kazi yake huifanya kwa usiri mkubwa na umakini wa hali ya juu. Dola 500,000 kwa kuanzia, na kisha ukishamaliza kazi tunakamilisha dola 500,000 nyingine. Mwanadada huyo alichukua pale kibunda kimoja cha pesa za Kimarekani, akakinusa huku akiwa anakichambua chambua kibunda hicho kwa dole gumba. Hesabu kazi imekwisha. Kwa muda gani? Kwa sababu hakuna taarifa ya kutosha, inabidi niingie kazini kukusanya taarifa zake. Hivyo itachukua hadi wiki 2 katika kukamilisha kazi yangu. Okay, sawa. Mimi nakuaminia, lakini usimuangushe bosi wangu, kwani huyo malaya ndiye aliyesababisha maisha yetu kuharibika hadi kuwa kama wakimbizi. Grace alizungumza kwa msisitizo huku akimtazama huyo mwanadada akifunga ile briefcase. Hayo ni matatizo yenu. Acha nidili na kazi mlioweza kunipatia. Mwanadada huyo alisimama, akaziweka vizuri pale rasta zake ndefu alizokuwa amesuka kichwani mwake. Akavaa pale miwani yake ndefu iliyomfanya kuzidi kuonekana ni mrembo kweli kweli. Umesema unaitwa nani vile dada? Zuma aliuliza huku akimtazama mwanadada huyo. Naitwa Black Widow. Mara baada ya kujibu hivyo, alitoka ndani hapo huku akimwacha Zuma akimsindikiza kwa macho ya matamanio, huku akiwa amejawa na furaha, kwani ni wakati sasa wa kumwangamiza adui yake mkubwa ambaye ni Monica. Je, atafanikiwa kumwangamiza Monica? Unajua huyu mtoto mimi nimemwelewa sana. Zuma alizungumza huku akitabasamu, na ndipo Chris akajibu, mkuu, watoto kama hao sio kuwa nao, kwa maana kwamba anaweza kukuvunjia yaani akakuvunja shingo mke wa mko katikati ya mechi. Kikubwa bwana kamilishe kazi yangu. Hilo ndo jambo la msingi boss. Na kazi kisha, nina imani kwamba hatutokuwa na wa kumhofia tena. Wakagonganisha pale cheers, huku kila mmoja akiwa na furaha, kwani walikuwa wapo huru, wapo nchini Jamaica. Naam, msikilizaji, kwa upande wa makamu wa rais, simu ya makamu wa rais ilianza kuita. Alichukua kwa haraka haraka na kuitazama nani mpigaji. Akaipokea pale, na hii ni mara baada ya kuona ni namba ya mheshimiwa rais. Ndugu yangu mheshimiwa. Ndiyo makamu wa rais. Haya mazungumzo, kama kweli Ryan yuko hai tumekwisha. Rais, nikwambie tu kweli, mimi nimepoteza amani kabisa moyo wangu. Sio wewe tu. Ila na kwa nini unafanya mambo hunishirikishi? Eti makamu wa rais, umesahau mimi na wewe ni kitu kimoja. Nisamehe sana kwenye hili mkuu. Una namna. Wachie wazee wa watu, la sivyo kila jambo litakwenda kuwa wazi. Sasa na waachiaje achiaje? Sifa zote zio kwa jeshi la polisi. Wachukueni mkawatelekeze kwenye gari chakavu, basi Polisi wanapewa location ya gari na baada ya hapo watakwenda hewani na dunia itaona kwamba wameachiwa, na nina imani jeshi letu la polisi litaonekana limefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais, hapo umezungumza kwa maana kwamba limebaki lisali moja na dakika 20. Ndio, wewe fanya hivyo. Unajua kuna mambo mengi tunapaswa kuweza kuyafanya. Sawa mkuu, nashukuru kwa ushauri. Makamu wa rais akakata simu na kumtazama binti yake Flora aliyekuwa anafuatilia mazungumzo ya baba yake na Mheshimiwa Rais. Hakuna jinsi baba, inabidi tuachie. Sawa mwanangu. Makamu wa rais akawapigia pale vijana wake na kuwapatia maelekezo kama alivyokuwa maelekezo na Mheshimiwa Rais. Na baada ya nusu saa taarifa za kupatikana kwa wazazi wa Lisa zilianza kurushwa kwenye vyombo vya habari, ambavyo kwa upande wa makamu wa rais na mwanae ambaye ni Flora, habari hizi hazikuwa nzuri, kwani walikuwa wameshikwa sehemu mbaya kweli kweli. Msikilizaji, tukirudi kwa upande wa Lisa kule, Husna alionekana kuzungumza kwa kumwambia Lisa ya kwamba sasa kazi imeisha. Nilikwambia hawa kama tukiwa bana vizuri watawaachia. Husna alizungumza huku akimtazama Lisa ambaye alikuwa anampatia hizo taarifa kupatikana kwa wazazi wake. Husna, kiukweli nashukuru sana ndugu yangu. Kwa kweli yani sijui sasa hivi ningekuwa nina hali gani, kwa maana kwamba ningekuwa nimesharudi Tanzania. Usijali Lisa, tupo kwa ajili ya kukusaidia. Ila kwa hili sitokubali iliweza kupita hivi hivi. Lazima tuoneshe kwamba na sisi tuna nguvu ya kuweza kuwafanya jambo. Husna, unataka kuwafanya nini? Inabidi mimi na wewe twende nchini Tanzania kabla msiba wa kumzika Henry. Turudi tena Tanzania? Sote nikamata. Upo na mimi, hakuna kukukamata. Kweli Husna? Ndio. Kwanza mwili wako sasa hivi umepungua. Shape imekaa vizuri. Hivyo hakuna ambaye ataweza kukujua. Tukishafika nchini Tanzania siku ya msiba tutawapatia pale surprise ambayo nitakwambia mara baada ya kufika nchini Tanzania. Nakuamini Husna. Usijali, uko na mastermind hapa, yani usiogope. Tutawafunza tu adabu. Husna alizungumza kwa kujiamini na kumfanya Lisa kwanza tabasamu, kwa maana ya kwamba amemsaidia tena kwa kiwango kikubwa mno. Msikilizaji, tukirudi Afrika Kusini, Monica anaonekana kumuita binti yake Cleopatra. Be mama, mimi narudi zangu Tanzania. Utabaki hapa na babu na baba. Si utakuwa salama? Ndiyo mama, ila nitakumisi. Usijali mwanangu, tutakuwa tunawasiliana mara kwa mara, sawa? Sawa mama. Monica akakumbatiana pale na Cleopatra na kisha akamkumbatia Ghost pamoja na mzee Max. Wakaingia ndani ya gari ambayo Ryan na dereva tu, wakaondoka eneo hilo na kuanza safari kuelekea uwanja wa ndege. Ila ni hatari hii mume wangu. Hatari ya nini ikiwa nimevalia kofia na nimeweka ndevu bandia kama baniani? Yaani hujaacha vituko vyako Ryan. Kwa wewe ukiniangalia hivi nilivyo unaweza kunitambua kirahisi? Ah, hapana. Inabidi uwe makini kwa maana kwamba nina imani ya kwamba wananifuatilia. Kina nani? Si watu wangu. Waache upuuzi. Wanamfuatiliaje bosi wao? Mume wangu, wadaku ni wengi ujue. Achana nao. Alafu mume wangu, unajua hukuniambia kwa kipindi chote ulichokuwa huonekani ulikuwa uko wapi? Hapo nikamtazama Monica kwa sekunde kadhaa, huku moyoni mwangu nikisikia sauti ikinikataza kwamba ole wako ufunguke mambo yako mbele Monica. Monica, mimi nilikuwa naumwa. Ilikuchukua muda gani kupona mume wangu? Kiukweli sikumbuki, kwa maana kwamba madaktari wanasema kwamba nilipoteza kabisa kumbukumbu zangu na niliparalyze. Maskini jamani, pole.
Nimeshapoa, Mungu hakutaka kuweza kuniacha. Kwa kweli. Wakafika uwanja wa ndege na dereva akashuka pale ndani ya gari na wakabaki Monica pamoja na Ryan. Naomba uwe makini na mtoto Ryan. Usijali, niamini kwa mzee pale, kama ulivyoona mazingira ni sehemu salama kabisa kwa yeye kuweza kuwepo. Sawa, ila tambua nakupenda sana Ryan. Nakupenda pia Monica. Nilimjibu hivyo Monica kumridhisha tu, ila ukweli moyo wangu upo kwa Lisa. Nashukuru mume wangu. Naamini baada ya mapito yote tutakuwa pamoja sisi pamoja na mtoto wetu. Mungu abariki hilo. Hakikisha hufungui kinywa chako kueleza watu kama nipo hai. Hata hao ambao wapo kwenye kikosi chako cha siri. Hakikisha kabisa hao, yani huwaambii hili jambo. Sawa, mume wangu. Tukapigana pale mabusu kwa sekunde kadhaa na kisha Monica akashuka ndani ya gari. Akasindikizwa na dereva hadi ndani ya uwanja wa ndege. Na mimi nilibaki tu ndani ya gari huku nikiwa natazama mazingira ya hile eneo. Baada ya dakika 10 dereva ambaye pia ni miongoni mwa walinzi wa baba alirudi na kisha akaingia ndani ya gari. Nikasema vipi, ameshapanda ndege? Ya, ameshapanda ndege mkuu. Sawa, turudi nyumbani. Dereva huyo aligeuza gari na kisha tukaanza kurudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, nikashuka ndani ya gari. Lakini nikakutana na mzee Max akasema, kijana, kuna kitu nahitaji kukuonesha. Kitu gani mzee? Njoo. Tukaingia kwenye moja ya nyumba iliyopo eneo hili. Tukaingia kwenye chumba ambacho kilikuwa kina TV mbili za inchi 55 kila moja. Nilimwona pale Pamphile akiwa katika chumba huku akiwa yuko busy kucheza game. Huyu amefuata nini hapa huyu mshenzi? Nilizungumza kwa hasira kidogo, kwani Pamphile ni miongoni mwa adui waliohusika na kifo changu. Tulia kijana. Huyu tulimwokoa na hii ni mara baada ya rais kutoa oda ya yeye kuweza kuuliwa. Kisa nini? Shambulizi lile la wanafunzi ndilo lilisababisha yeye kufukuzwa kazi na kutaka kuuawa. Ila wahusika waliotaka kuuawa kwa Pamphile ndio hiyo organization inayoitwa Scorpion. Ndio walihitaji auawe ili siri zao ziweze kuwa salama. Hadi sasa hivi hajatueleza kitu cha kueleweka kuhusiana na nini hao Scorpion. Je, mmejaribu kuweza kuwatafuta kwenye mitandao na kufahamu wao ni kina nani? Kila njia tumejaribu kuifanya ila tumeshindwa. Ni watu wanaofanya kazi kwa siri kubwa sana na hata kuonekana kwao sio rahisi. Mzee Max alizungumza. Kabla sijazungumza chochote, simu yake Mzee Max ilianza kuita. Alitoa mfukoni na kuitazama kwa sekunde kadhaa na kisha akaipokea. Ndio mkuu, kuna habari mpya. Habari gani? Mzee Max akaweka pale loudspeaker simu yake. Kwenye hili sakata la kutekwa kwa wazazi hawa wa Dr. Lisa. Mimi hapo nilishtuka kidogo huku nikimtazama Mzee Max. Ehe, imekuwaje? Makamu wa rais ndo amehusika katika kuwateka wazazi wa Lisa. Na sababu ya kuwateka ni kutokana na kuuawa kwa mdogo wake Henry, na inavyosadikika aliyefanya mauaji hayo ni Ryan. Ryan? Mzee Max alijifanya kushtuka huku akiwa anatazamana na Ryan. Ndio mkuu, Ryan yuko hai. Yuko hai kivipi ikiwa mtu alishakufa? Sasa unajua sababu ya wale wazazi kuachiwa ni nini? Ryan alimpigia simu makamu wa rais na akampatia masaa mawili kuhakikisha kwamba anawaachia wazazi wa Lisa. La sivyo ataachia ushahidi wote wa makamu wa rais alivyokuwa na chati na mdogo wake Henry juu ya kukiri kwamba yeye ndiye amehusika kumuua Ryan, na alimlengesha mdogo wake Lisa ili tu afunge ndoa na Henry ili kulipiza kisasi. Kisasi kwa nani? Kwa Ryan. Kwa maana kila siku mkuu anakuwa ni mtu kulalama kwamba anahisi kwamba Ryan yuko hai. Nimenasa mazungumzo ambayo Ryan alikuwa anazungumza na makamu wa rais. Hebu nitumie. Inakuja, umeiona? Mzee Max akatazama simu yake. Ndio nimeona notification ya audio. Isikilize wewe mkuu. Hapa wazee wamechanganyikiwa. Hawakuwa na jinsi, kwa maana kwamba waliwakamata wale wazee wakiamini kwamba Lisa atamshinikiza Ryan amwachie ili kurudi Tanzania. Ila mambo yamekuwa sio mambo mkuu.
Na okay, nashukuru sana. Naomba uendelee kunipa update kwa kila kinachoendelea. Hakuna shaka mkuu. Simu ikakatwa na mzee Max akaicheza hiyo audio. Tulianza pale kusikiliza sauti hiyo nzito inayompatia vitisho makamu wa rais, na mtu huyo alikuwa anajifanya yeye ndo mimi. Wametumia voice change hao. Nilizungumza kwani sauti iliyokuwa inasikika hapo kwenye hiyo audio ilikuwa ni nzito mno. Ndio nani na kina nani sasa? Hebu tuende kwanza tukamuone Naima. Huyu Pamphile mimi nitadili naye hapo baadaye. Tukatoka ndani hapa tukaelekea katika bustani moja kupumzikia, ambapo kuna swimming pool na vibanda vya kupumzikia. Naima. Ikamwita Naima kwa ishara. Alitoka ndani ya maji huku akiwa amevalia pale sidiria pamoja na nguo ya ndani tu. Unajua nilijikuta nikimtumbulia macho mpaka alipoweza kusimama mbele yangu. Hey. Hapo ndo nikashtuka mara baada ya Naima kunirushia maji yale usoni. Hakuna. Vipi? Msikilize hapa mzee Max. Sikia Naima. Kuna hii voice hapa. Hebu tafuta ni nani ambaye ametuma hiyo sauti nzito. Mzee Max ilibidi azungumze hivyo, na hii ni mara bado kunaona mimi nikiwa nababaika, kwani uzuri wa Naima kusema ukweli ulikuwa umenipagawisha vibaya mno. Okay boss. Dama akachukua taulo kubwa akajifunga kiunoni mwake. Tukatembea hadi kwenye kibanda cha kupumzikia. Akafunua laptop yake huku akiwa anakunywa juisi yake ya chungwa kwa mrija. Ina maana kipindi chote mlichokaa hamjazoeana tu? Mzee Max alichomekea swali lililonifanya niache kumtazama Naima, ambaye kusema ukweli kwa miaka hii minne amebadilika kwa kiasi kikubwa mno na amekuwa mrembo haswa, tofauti hata na alivyokuwa hapo awali. Huyu ni Ryan wewe au? Sio mimi. Tunataka kujua waliotumia hiyo voice changer ni akina nani. Inaonekana ni wataalam kwa maana ina key kila sehemu kwanza, na sio rahisi kuweza kuitrack, na pia sio rahisi kuweza kujua ni nani mhusika. Kwa hiyo mpaka hapo hatuwezi kujua ni akina nani. Nilimuuliza Naima huku nikimtazama usoni mwake. Kwa mimi ni jambo simple tu, kwa maana kwamba sasa hivi sinunui tena program, nina program zangu mimi mwenyewe. Sawa mama. Mkeo hatosema juu ya uwepo wetu? Hawezi. Mimi namwamini sana Monica, namwamini. Mzee Maxi alinijibia hili swali ambalo nilipaswa kuweza kulijibu mimi. Hivi Monica anajua kama Pamphile yuko hapa? Hapana, hajui. Pamphile? Naima alizungumza huku akiwa amebadilika uso kwa hasira. Ndio. Mkuu, kama huyo mshenzi yupo, nakuomba sana tena sana, nimuue kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Tuliza hasira Naima. Najua wote Pamphile amewatendea mambo maovu, ila kwa sasa kuna mambo mengi sana ambayo tunajitahidi kuweza kujua kutoka kwake, na tukishamaliza kupata kila ambacho sisi tunakitaka kutoka kwake tutamua. Yaani naona kama tunamchelewesha mkuu. Naomba unipe nafasi. Naima, kuwa mwelewa kwenye hili. Utamuua. Elewa ya kwamba kuna mambo ambayo sisi tunapaswa kuweza kuyajua kutoka kwake. Mzee Max alizungumza kwa msisitizo na tukajikuta wote tukiwa tuko wapole. Okay, tayari nimeipata sauti halisi ya mhusika. Naima alizungumza huku akichezea chezea audio aliyokuwa anaifanyia kazi, na sote tukajikuta pale tunashangaa. Kwani ni sauti nzuri ya kike ambayo si ya mke wangu Lisa, jambo ambalo linatufanya tubaki tukiwa tuna maswali. Hii sauti ni ya nani? Na amenijuaje mimi hadi kuongea na makamu wa rais akijifanya kwamba yeye ndo mimi? Unamjua? Naima aliniuliza huku akinitazama usoni mwangu, nikasema nani? Si huyu dem mwenye sauti yake? Hapana, hii sauti mwenye kwangu ni ngeni, hata sijui. Labda ni mke wako. Hapana mzee Max, hapana.
Mimi mke wangu hata kama nikiamka usiku wa manane, naijua sauti yake. Awe amechukia au amefurahi, ninaijua sauti yake. Hebu jaribu tazama ujue ni sauti ya nani hiyo. Ryan, ni ngumu ni ngumu sana kwa maana kwamba binadamu wanafanana sauti. Tunaweza kutafuta na tukakuta sauti kama hiyo zinafanana kwa watu zaidi ya 100. Sasa hapo hatutaweza kumtambua ni nani mhusika. Si kazi kweli kweli. Nilijibu huku nikishusha pumzi. Ila uzuri ni kwamba mtu anayejaribu kupambania vita yako anakufahamu vizuri. Hebu ngoja kwanza. Hapa ninahisi aliyefanya hivi ni mke wangu Lisa. Japo sio sauti yake, ila na uhakika aliyefanya hivi ni yeye. Nimejaribu kumtafuta mke wako lakini hakuna satellite inayoonyesha ni wapi alipo. Hilo swala jamani, twendeni nalo taratibu. Tunaweza kujua ni wapi alipo, ila kwa sasa akili yetu ni kuipeleka kwa hawa watu wanaojiita Scorpion. Kabla kwenda huko mzee wangu, inabidi Al-Shabaab walipe kwa walichokifanya. Ryan, kama ulivyosikia kwa Monica, rais anajua nini kinachoendelea. Na hata kama tukiwasaka hao Al-Shabaab, wanatumiwa na hao Scorpion. Wanawawezesha kwa silaha, wanawawezesha kwa pesa pamoja na mbinu. Al-Shabaab ni kama tawi, mzizi ndo tunapaswa kuweza kudili nao. Okay, sawa, nimekuelewa mzee wangu, ila tusisahau kwamba na huyu mtu anayejiita Zuma lazima ajumuishwe kwenye watu ambao tunawawinda. Ryan, hilo mwachie baba yako, kwa maana yeye anadili nalo kwa marefu na mapana, kwa maana kwamba alianza kumsaka huyo Zuma hata kabla wewe hujaja hapa. Sawa, nimekuelewa mzee Max. Jamani, mimi niko ndani. Mzee Max akaondoka na kuwaacha Naima pamoja na Ryan wakiwa wamekaa katika kibanda hicho, kibanda cha kupumzikia. Naima, unajua umekuwa mrembo sana. Umeshaanza mambo yako? Haki ya Mungu vile unajua natamani tupige mechi ya kirafiki. Unajua kabisa utamu wako ni ngumu kuweza kusaulika, na sasa hivi wewe ni mume wa mtu. Endapo nikichanganya mapenzi na kazi, nitakuja kuumia huko mbeleni, kwa maana kwamba na mimi ni binadamu. Ni mwanamke, ninapenda na nina hisia, nina moyo. Kwa sitohitaji kuweza kumchukia Mama Cleopatra wala kumchukia Lisa. Bah, ila siku moja moja bwana tunakumbushia tu ile mechi tuliokuwa tumeipiga. Naima kabaki akitabasamu huku akiwa anamtazama Ryan, kwani anampenda mno, ila alikuwa anajizuia sana kuziachia hisia zake wazi, kwani tayari Ryan ameshawahiwa. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona makamu wa rais akizungumza kwa upole mno huku akiwatazama wazazi wa Lisa, na hii ni mara baada ya kurudi nyumbani. Aise, poleni sana kwa kila kilichowapata, alizungumza hivyo makamu wa rais. Wazazi wa Lisa wakaitikia pale, da, ni mitihani sana ndugu yetu. Mitihani ni mikubwa sana, kwani mitihani iliyotukuta sisi ni mikubwa kuliko hata iliyowakuta nyinyi. Kauli ya makamu wa rais ikawafanya wazazi wa Lisa watazamane. Unamaanisha nini kusema hivyo? Baba Lisa aliuliza hilo swali. Makamu wa rais akasema, usiku wa kuamkia leo tumepokea taarifa ambayo kusema ule kweli imeumiza sana mioyo yetu. Taarifa gani hiyo? Binti yetu yuko salama kweli? Makamu wa rais akakaa kimya kwanza kwa sekunde kadhaa na kisha aliendelea kuzungumza. Inavyosadikika Ryan yuko hai. Ryan yuko hai? Kivipi? Kwa maana kwamba tuliona hadi video yake ya kufa na mlituambia kwamba aliuawa Kongo akiwa kazini. Baba Lisa aliuliza hilo swali kwa mshangao mno. Ndio, na sisi tulikuwa tunalijua hilo kama wewe unavyolijua. Ila ukweli ni kwamba Ryan amemteka Lisa walipokuwa mapumzikoni na mume wake Henry, na mbaya zaidi ni kwamba amemuua Henry. Ha, we, unasema? Ukweli ndo huo, mdogo wangu Henry ni marehemu Na tumeupokea mwili wake na sasa upo Muhimbili. Habari hiyo ikawafanya hata kina Linda kujawa na huzuni, kwa maana ya kwamba yupo sebuleni hapo. Haiwezekani. Ni majuzi tu hapa nimekutana na Henry akiwa na furaha na tukaongea mambo mengi, na wazo la kumpeleka binti yetu mapumzikoni nilimpa mimi. Sasa inawezekanaje amekufa? Kama una ujasiri, kuna video hii hapo unaweza ukaitazama. Makamu wa rais alizungumza kwa upole, kwa uchungu wa hali ya juu, huku machozi yakiwa yanamlengalenga. Baba Lisa alitazama video hiyo huku akiwa anatetemeka. Alishuhudia mwili wa Henry jinsi ukiwa unatolewa baharini, huku ukiwa umekatwa katwa sehemu za siri. Yaani kweli Ryan ndo amekuwa katili kiasi hiki? Baba Lisa alizungumza huku machozi yakimlengalenga. Ndiyo, na ndicho alichokimfanya kwa mdogo wangu. Sijajua watu waliowateka leo walikuwa na mpango gani kwenu, lakini nina uhakika wa 90% wana mahusiano na Ryan. Linda naye alichukua simu hiyo ya makamu wa rais na kisha akatazama hiyo video. Hey, Mungu wangu. Alishindwa hata kumaliza kuitazama kwa maana kwamba video ilikuwa inatisha sana na ilihitaji ujasiri kuitazama. Mamake na Lisa kutokana na uoga alishindwa hata kuitazama video hiyo. Tutaimarisha ulinzi hapa nyumbani kwenu, na sasa hivi mkiwa mnatoka inabidi muwe na walinzi, kwa maana kwamba hatujui ni muda gani adui yetu anaweza kutukaribia. Aise, huyu kijana ni mshenzi kabisa huyu. Atalipa kwa hili, na ndio maana walimuoa mtoto wetu Lisa bila hata kututaarifu. Kumbe aise, nasema atalipa, lazima hili alipe. Baba Lisa alionekana kuzungumza kwa msisitizo. Na serikali inajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba tunamtafuta popote pale alipo, ili mradi tu tumpate huyo gaidi. Kweli aise, ni gaidi huyu. Kwa nini msitangaze kwenye vyombo vya habari kwamba ni most wanted? Hilo linawezekana, ila tunahitaji kuendesha operesheni hii kimya kimya. Ryan ni mtu hatari. Alipatiwa mafunzo mengi sana kikomando na serikali yetu. Na ndio maana unaona hata utendaji wake wa kazi umekuwa ni wa kutumiza sana akili. Na yeye anakuwa anatumia sana akili. Ila ni miaka 4 sasa imepita toka kifo chake. Linda alizungumza na yeye, na ndipo makamu wa rais akasema ndio, ni kweli. Ila ndio tujiulize alikuwa wapi hiyo miaka 4? Anafanya nini ndani ya hiyo miaka 4? Amejipangaje ndani ya hiyo miaka 4? Kwa maana hadi kuwateka na kuwaachia nyinyi inaonyesha alikuwa anatuma open message kwamba ana uwezo wa kutufanya chochote kile, na anaamini, au mimi naweza nikasema naamini aliamua nyinyi kuwatetemesha labda kwa kukubali kutuozesha binti yenu. Mheshimiwa, Mama Lisa alizungumza kwa sauti ya upole na iliyokuwa imejaa majonzi mengi. Ndiyo mama. Nakuomba sana babangu nisaidie kumpata mwanangu Lisa. Nina mabinti wawili tu kama unavyowaona. Naomba utusaidie kurudisha huyo mmoja nyumbani. Mimi nakuahidi mama, tutamsaka popote alipo Ryan na tutamuua na Lisa atarudi nyumbani salama salimini. Nashukuru sana baba. Basi naombeni mimi nikaendelea majukumu ya kitaifa. Tunashukuru kwa kutujali. Asanteni. Makamu wa rais aliondoka akiwa na walinzi wake na kuwaacha walinzi wengine wachache kulinda familia ya Lisa. Simu ya Linda ilianza kuita. Akaitazama kwa sekunde kadhaa na akaona maandishi yaliyoandika private number. Alipokea na kuiweka sikioni huku akiwa na wasiwasi. Alikaa kimya kwanza kwa sekunde kadhaa akisikilizia mtu aliyekuwa amempigia. Halo. Linda ilibidi aanze kuzungumza. Ni mimi, usishtuke wala kuonesha tofauti wote. Kama upo na mtu hapo na kuomba ondoka. Sauti ya Lisa ilimfanya Linda kujikaza mno. Alinyanyuka na kuondoka sebuleni hapa, akaingia chumba chake ambacho akirudi hapo nyumbani kwao ndicho chumba anachoishi. Dada, imekuwaje? Mbona tunasikia kwamba Ryan amemuua shemeji Henry? Kwanza wazazi wangu wako salama? Ndio, watekaji wamewaachia. Upo wapi dada Lisa? Ni story ndefu mdogo wangu Linda, ila kwa sasa nipo salama na niko mikono salama. Waambie wazazi wasio na mashaka dhidi yangu, sawa? Sawa dada Lisa, ila upo na huyo Ryan mshenzi, si ndio? Nisikilize Linda, kama wazazi wapo salama basi ni jambo zuri na namshukuru Mungu kwa hilo. Kikubwa kaa na wazazi nyumbani, mwambie mumeo kwa kipindi hiki inabidi ukae na wazazi. Nadhani umenielewa.
Ndiyo dada Lisa, mimi nimerudi, ila dada Lisa tuna wasiwasi nyingi ujue. Tumeonyeshwa na makamu wa rais maiti ya Henry. Inaogopesha. Linda, wewe jua tu kwamba jinsi ninavyompenda Ryan. Na ndio mwanaume wangu wa maisha. We dada, unampendaje mtu aliyekuteka, ameteka mpaka wazazi wako na amekulia mpaka mumeo? Amenitekea wazazi wangu? Hapana. Waliowateka wazazi wangu mimi nawajua. Ni akina nani? Nisikilize mdogo wangu Linda, siwezi kukuambia kwa maana kwamba ni hatari kwa maisha yako. Ila kwa sasa hakikisha baba na mama wanakuwa kwa salama. Tutakuwa tunawasiliana kila nikipata nafasi, ila kwa sasa hakikisha tu wazazi wanakuwa kwa salama na usiwaambie wazazi kama mimi tumeongea nini nimekupigia. Kwa nini nisiwaambie? Kuwa mwelewa basi Linda, kwa nini unakuwa na maswali mengi? Sitaki wajue, ukiwaambia sitokupigia tena simu na hamtoniona tena kwenye maisha yenu. Mtasahau kama mimi, yani mtaona kama mimi nimekufa. Nadhani umenielewa. Lisa alizungumza kwa kufoka. Okay, nimekuelewa dada. Bye. Lisa alikata simu na kumfanya Linda ashushe pumzi nyingi mno, huku kidogo uso wake ulikuwa umetawaliwa na tabasamu kwa maana ya kwamba sasa ameshatambua kwamba dada yake yu hai. Naam. Msikilizaji, kwa upande mwingine, mara baada ya ndege kutua uwanja wa kimataifa jijini Dodoma, Monica alipokelewa pale na dereva wake. Tunaelekea wapi mkuu? Naelekea nyumbani kwangu. Sawa, vipi lakini za safari? Mungu ni mwema, niko salama kabisa. Mtoto yuko wapi? Nimemwacha Afrika Kusini. Oh, kumbe una ndugu kule. Yeah, wapo ndugu zangu kule. Kuna jipya gani? Jipya ni kutekwa kwa familia ya balozi mstaafu, naamini umeisikia. Ndiyo, jela ndani ya shirika? Hakuna, na kama lipo basi tutalipata kwa waliopo juu. Okay, sawa. Wakafika nyumbani kwa Monica, akasalimiana pale na walinzi wake na kisha moja kwa moja alielekea chumbani kwake huku akiwa na furaha mno. Kwanza alijirusha kitandani, alianza kuvuta hisia jinsi alivyokuwa akikutana kimwili na Ryan. Kusema ule ukweli ni jambo ambalo hakuwahi kulifikiria kama linaweza kuja kutokea kwenye maisha yake, kwa sababu Monica alishaamini ya kwamba Ryan ni marehemu. Oh. Asante Mungu, umenipa furaha kipindi ambacho sikuwa na matumaini ya furaha. Hakika wewe ni muweza wa kila jambo jamani. Da. Monica aliomba kimoyomoyo huku akiendelea kulala chali. Akaitoa simu mfukoni mwake, akamtumia message Ryan kumweleza kwamba amefika. Na kabla hajafanya chochote simu yake ilianza kuita. Ndiyo mkuu. Nashukuru Mungu uko salama Monica, kwa maana nilipiga simu yako jana ilikuwa haipatikani. Msaidizi wa Monica alizungumza hivyo. Oh, niambie. Kuna swala inabidi tulijadili mheshimiwa. Jambo gani? Kuimarisha ulinzi katika msiba wa mdogo wake na makamu wa rais utakaofanyika wiki ijayo. Tunatarajia kupata wageni kutoka nchi mbalimbali, hivyo tumepewa jukumu la kusimamia hilo. Sawa, nitakuja ofisini hapo baadaye kwa ajili ya kulijadili. Sawa, bila shaka. Monica alikata hii simu na kisha akafungua message iliyokuwa imetumiwa na Ryan na kisha akaisoma. Umeondoka ila nimeshakumisi mke wangu. Message hiyo ilimfanya Monica tabasamu. Hata mimi nimekumisi mume wangu. Hapa ninakumbuka tu jinsi ulivyokuwa unanishughulikia. Yaani, umezidi kuwa mume wangu, aisee, umezidi kuwa mtamu mno. Hata wewe pia ni mtamu mke wangu. Unajua natamani tupige mechi hata sasa hivi. Jamani baby, unanifanya wewe. Usijali, mimi nitakuja Tanzania. Ngoja kwanza nikuandalie mazingira kwa maana kwamba nasikia wiki ijayo kuna msiba mdogo wake na makamu wa rais, hivyo ulinzi utakuwa ni mkali mno. Mimi nikiamua kuja hata leo nakuja, na hakuna atakayejua kama niko Tanzania. Usijali sana mume wangu, sawa? So unajua kwamba kuna mambo yamebadilika. Najua, ila tutaona nini cha kufanya. Okay, sawa mume wangu, baadaye, kwa maana kwamba ninaingia sasa nyumbani kwa sasa. Okay, sawa mke wangu. Monica aliingia bafuni huku akiwa anaimba imba kwa furaha mno, kwani sasa alikuwa amempata mwanaume wa ndoto zake. Taratibu, dereva wa haya magari ku request alionekana kusimamisha gari katika mtaa wa nyumba za kifahari zilizokuwa zimejipanga kwa mstari vizuri kabisa. Nashukuru, Black Widow alizungumza huku akimpatia noti mbili za shilingi 20,000 dereva huyo. Alishuka huku akiwa ameshika kipochi chake. Bidada huyu Black Widow Ana kazi moja tu kuhakikisha kwamba anamteketeza Monica. Akatembea hadi kwenye nyumba ya jirani kabisa na nyumba ya Monica. Alitoa pale funguo katika pochi yake ya kufungua geti. Aliingia ndani ya jumba hilo alilokuwa amelipangisha ikiwa na kila kitu ndani, na alichoingia nacho ni pochi yake tu, na kama ni nguo basi atanunua. Akaikagua hiyo nyumba ambayo kwa upelelezi wake alikuwa ameufanya aligundua kwamba Monica anakaa katika mtaa huo katika nyumba zinazouzwa na kupangishwa. Sasa kazi yangu itakuwa ni rahisi kwa ajili ya kuweza kuikamilisha. Monica, jiandae kwa kifo chako dada. Black Widow alizungumza huku akiwa amesimama gorofani kwa nje, huku akitazama mazingira ya nyumba ya Monica, jinsi walinzi sita wenye silaha wakiwa wanaimarisha ulinzi nyumbani hapo, ambapo bila kutumia akili sio rahisi kuweza kumuua Monica. Kwa uzuri wa sura yake na mwili wake vikamfanya mlinzi mmoja kumkodolea macho ya kumtamani Black Widow, na akalitambua hilo. Aliyegonganisha macho yake na mlinzi huyo na wakajikuta wakitabasamuliana. Wewe ndo utakuwa funguo yangu, Black Widow alizungumza huku akirudi ndani ya chumba chake. Aliwasha TV kutazama ni kitu gani kinachoendelea kwenye vyombo vya habari nchini Tanzania. Furaha alionayo Monica kusema ule kweli, hata dereva wake na walinzi wake waliona dhahiri shairi kwamba uso wake ulikuwa umejaa na uchangamfu ambao mara ya mwisho kuona hawakumbuki ilikuwa ni lini. Vijana, mpo poa kabisa, Monica alizungumza huku akiwa amesimama nje ya mlango wa gari lake tayari kwa ajili ya kuelekea kazini. Wakamjibu pale, ndio mkuu. Binti yangu kwa sasa yuko hapa nyumbani, hivyo mkienda tu kupumzika tu, na baada ya hapo nitawapangia majukumu mengine. Hakuna mtu wa kumlinda hapa nyumbani. Boss, una uhakika na maamuzi yako? Kiongozi wa walinzi hao wanaotoka shirika la X alimuuliza Monica huku akimtazama Monica usoni mwake. Monica alipokumbuka kauli ya Ryan alipomwambia kwamba anaweza kuja kumtembelea wakati wowote, Monica akatingisha kichwa akamwambia, nyie mnaweza tu mkaondoka. Yaani nina uhakika na naweza kujilinda mimi mwenyewe. Niliwahitaji nyinyi kwa ajili ya kumlinda binti yangu hapa nyumbani. Hivyo binti yangu hayupo. Nitawapangia majukumu mengine na kama nitahitaji msaada wenu basi nitawaita, ila kwa sasa mkapumzike kabla ya kuendelea na majukumu mengine. Sawa jamani? Sawa mkuu. Monica baada ya kuagana na walinzi wake akaingia ndani ya gari lake aina ya VXV8 new model. Mlinzi wake akafungua pale mlango. Alizunguka hadi siti ya mbele akafungua mlango na kuingia na kukaa pembeni ya dereva na kisha wakaondoka. Yote akiwa anaendelea, mwanadada Black Widow alikuwa anachungulia kwa dirishani, jambo ambalo lilimpatia sana furaha kwani kazi yake sasa inazidi kwenda kuwa rahisi kuliko vile hata alivyotarajia. Monica alifika makao makuu ya shirika la X na moja kwa moja akaelekea hadi ofisini kwake. Akakuta pale mafaili kadhaa mezani kwake. Akavuta koti lake ya suti yake akatoka ofisini hapo bila kukagua mafaili. Akaingia katika ukumbi mkubwa wa mazoezi. Mkuu, mbona leo huku? Msimamizi wa ukumbi huo wa mazoezi ya judo, karate, kung fu na taekwondo alizungumza hivyo. Monica akasema, nataka kupasha mwili wangu. Unajua kukaa ofisini na kuzunguka tu kwenye meza inaweza kunisaulisha baadhi ya mambo. Ni kweli mkuu, unahitaji mafunzo ya mazoezi au ni yapi? Nahitaji vijana wanne waliokamilika kisawasawa, nahitaji kuweza kujipima nao uwezo. Okay, acha basi nikuitie. Shukrani. Monica alitembea mpaka kwenye chumba cha wanawake cha kubadilisha nguo. Akafungua pale mlango wa kabati lake. Akatoa nguo za mazoezi, akabadilisha pale na nguo alizokuwa amezivaa, na kisha akarudi ukumbini na kuwakuta vijana wanne warefu wakiwa wako tayari. Naonekana ni mko bora sana eh? Ndio mkuu. Hao ndo vijana wangu bora wa mazoezi. Okay, sawa. Vijana tusikilizane. Nahitaji tupigane kama vile mnamzuia adui asiweze kumdhuru mtu wa VIP. Nadhani tunaelewana. Sawa mkuu. Mpo tayari? Ndio. Vijana walianza kumshambulia Monica kwa kasi ya ajabu. Kasi ambayo Monica kwa mara kadhaa alijikuta akianguka chini kwa kushambuliwa huko. Na baada ya kuwasoma vizuri wapinzani wake, namna jinsi walivyokuwa wanapigana, akarudisha pale mapigo mazito mazito na yenye nguvu ambayo ndani ya muda mchache tu vijana wote wanne aliwaangusha chini huku akiwa na majeraha. Kitu ambacho kinamsaidia Monica, yeye ni miongoni mwa wanafunzi wa shirika la X waliopitia mafunzo makubwa mno tena ya hali ya juu. Na baada ya mwaka wao wa masomo kuweza kuisha, programu ya mazoezi makali yakafutwa. Hivyo wapelelezi wengi waliofuatia hapo walipewa mafunzo yanayopatikana kwenye vitabu na darasani tu, kwani serikali ilikuwa inahofia mafunzo makali wanayopatiwa yanayofanya wengi wao kuwa ni watukutu, na hata wakifukuzwa kazi au kusimamishwa kazi wanaweza kutumia mafunzo yao vibaya. Na ndio maana hadi sasa wanahangaika kumtafuta Ryan, kwani naye ni miongoni mwa wanafunzi wa mwaka huo wa mazoezi magumu ambayo walikuwa wameyapa jina mazoezi hayo ya Black Mamba, wakimaanisha kwamba wao ni hatari kama nyoka anayeitwa Black Mamba. Okay, asante vijana na poleni pia, nilikuwa napasha mwili. Monica alizungumza huku akiwa na mwagiko na jasho jingi. Akarudi katika kile chumba cha kuhifadhia nguo cha wanawake, akaingia bafuni huku mwili wake ukiwa na maumivu ya hapa na pale. Alioga na kisha akavaa nguo zake. Alirudi ofisini na kuanza kuwasiliana na vijana wake watano anaohitaji kuweza kuunda nao kikosi cha siri. Na kodi hizo zinawapatia maelezo ni wapi wakutane, muda gani na siku gani. Sasa baada ya kukamilisha hilo, akafungua pale faili za baadhi ya operesheni zilizofanywa na ambazo zinafanyika. Naam, msikilizaji, tukirudi Afrika ya Kusini tunapata kumwona Ghost akimuuliza kijana wake Ryan huku akiwa anamtazama machoni kwamba wewe unahisi wazo lako ni zuri kweli? Baba, naamini ni wazo zuri. Nitakapokuwa nchini Tanzania naweza nikafanya kazi zangu kwa siri kuhakikisha kwamba ninawasambaratisha maadui zangu. Sasa kama niko hapa Afrika Kusini ninapambana vipi na maadui zangu ambao kwa sasa wako Tanzania? No, okay. Ngoja niweke mazingira vizuri, alafu nitakupatia jibu. Kama walihitaji kuweza kukuua mara ya kwanza, hivyo mara ya pili hawatoshindwa kuweza kukuua. Nadhani umenielewa. Sawa mzee. Ryan alitoka ofisini kwa baba yake na kumwacha mzee Max. Mzee, Ryan sio mtu wa kutulia kukaa sehemu moja kwa kipindi kirefu. Pia anamuelewa. Damu inamchemka, hivyo hapo anahitaji kuweza kufanya matukio ikiwa bado mipango haijaweza kukamilika. Yeah. Pia nahitaji kuelekea Ujerumani mara baada ya mke wangu anasumbuliwa na sukari yake, hivyo nahitaji kuweza kumuunguza kwa kipindi kidogo hadi hali yake itakapoweza kuimarika, basi nitaweza kurejea huko. Max, unajua natambua mke ni muhimu sana ndugu yangu. Ila unaondoka tukiwa tupo therusi ya mipango yetu. Yaani unaondoka katika wakati ambao ni muhimu mno. Natambua hilo Ghost, ila kwa sasa kuna mawasiliano ya kila aina, tutawasiliana tu na tutaendesha operation zetu chini kwa chini. Mimi naamini tutafanikiwa. Ghost alishusha pumzi taratibu kwa maana amemzoea sana rafiki yake Max. Sawa, si unaondoka na private jet? Ndio, kupanda ndege za abiria sijui ni nani adui kwetu. Si unajua tena tunajaribu kupambana na Scorpion. Mimi nimekuelewa. Basi nitawasiliana na marubani wajiandae kwa safari. Nashukuru sana ndugu. Mimi nikasimama katika mlango wa Naima. Nikautazama kwa sekunde kadhaa na kisha nikagonga. Baada ya sekunde 10 mlango ukafunguliwa. Hey, Ryan. Niambie mrembo. Poa. Naweza kuingia? Ya, karibu. Naima alinifungulia mlango nikaingia chumbani kwake. Mbona unaonekana kutokuwa na furaha? Kuna mambo yananichanganya kidogo. Mambo yako binafsi au ya kikazi? Nahitaji kwenda nchini Tanzania, ila mzee ananizuia sana. Ananiambia kwamba anahitaji kuweza kuandaa mazingira ya mimi kwenda nchini Tanzania. Yaani sasa hivi ninaishi kama vile mvulana wa miaka 12. Huwezi kutoka mpaka amri ya baba. Ujue baba yako anakupenda sana. Na baada ya miaka yote hiyo umeweza kuonana naye akiwa yuko hai tena na nguvu zake. Pia ni tajiri mkubwa mno, shukuru Mungu. Unajua kuna watu wanatamani kupata japo upendo wa baba kwa mara moja, ila hawajapata, jambo ambalo linawaumiza sana. Ndio tuachane na hilo. Nahitaji kumfahamu babangu. Yeye ni nani na anafanya nini? Nisaidie kwenye hilo Naima. Ryan, hebu acha utoto bwana. Babako yuko hapa. Muulize, huyu ni mwana wa kiume. Kuna mambo mengi atakueleza, na kitu kingine, hata kama nikisema nitumie njia ya kumtafuta kwenye mtandao. Inaonyesha alikuwa ni mfanyabiashara nchini Tanzania na ameshafariki miaka 23 iliyopita. Haya, hapo unaweza kugundua nini sasa? Du. Mlio uliotoka katika laptop ya Naima kwa haraka akaisogelea mezani na kaitazama.
Ni nini? Naima akanigeuzia laptop yake. Nikatazama picha ya dada ambaye amevalia mavazi ya kijeshi na alikuwa na asili ya Kiarabu. Sauti ya mhusika aliyepiga simu ni huyu hapa. Anaitwa Husna Mansur Nasoro, ni jenerali katika jeshi la mapinduzi nchini Iran. Sasa mimi nijuaje rafiki yangu? Hapo nilizungumza huku nikiwa namtazama huyo mwanamke ambaye ni Husna. Naima akaniambia hata mimi sijui amekujuaje. Ila unakumbuka kwamba ulisema unahisi ni mke wako anahusika. Labda wako pamoja na mke wako. Nilimtazama huyu bidada Husna kwa muda, kusema ule ukweli sijawahi kukutana naye. Naima alianza kuminyaminya pale batani za kompyuta yake taratibu kabisa huku akawa anatabasamu. Katika listi ya watu ambao wanahudhuria mazishi ya Henry, Husna ni mmoja wao, atakuwa ni mwakilishi wa rais wao wa Iran. What? Kwani Tanzania na Iran wana mahusiano mazuri, kwa maana kwamba siku za mwisho ubalozi wetu ulifungwa Iran na tulirudishwa nyumbani. Na kumbuka nilikuwa mimi ni station chief katika ubalozi. Serikali iliyokuwa madarakani ilipinduliwa na waasi na sasa wameshika maskani. Hivyo huyu Husna ni miongoni mwa wageni ambao watakuja nchini Tanzania kwenye mazishi, na pia watakutana na rais kwa ajili ya kuzungumzia mahusiano mapya yatakayojengwa kati ya Tanzania na Iran. Naima alizungumza huku akinitazama usoni mwangu. Nilishusha pumzi taratibu. Inabidi nionane naye kwa maana kwamba sijui ni kwa nini ananitambua na amejifanya yeye ni mimi. Kuonana naye sio jambo rahisi kama unavyofikiria Ryan. Kwa nini unasema hivyo? Kwa maana ni mtu anayelindwa tena sana. Na kama unahitaji kuonana naye sio ndani ya Tanzania, kwani hiyo inaweza kuwa ni hatari zaidi kwa usalama wako. Sasa ni wapi pa kwenda kuonana naye? Sehemu pekee ni Iran. Da kudadeki. Ile nchi bwana, mimi niliapa kuto kurudisha tena miguu yangu kule. Na nitasimamia msimamo wangu, sitaweza kurudi Iran. Hapo nilizungumza huku nikikumbuka siku za mwisho mwisho za mimi na Watanzania wenzangu kuishi Iran. Tukisema turudi nchini Tanzania, tutambue kabisa tunachagua mambo mawili. Mambo gani? Kifo ama kuishi? Nisikilize bwana, mimi nitaonana naye Tanzania. Haya, mimi sina neno. Si tutaenda wote? Yeah, ila kwa sharti moja. Sharti gani? Nahitaji kumuua Pamphile. Mimi nikamtazama Naima usoni mwake na kweli alikuwa anaonyesha dhahiri shairi alikuwa amedhamiria hiko alichokuwa amekizungumza. Ila kumbuka mzee alisema bado tunamhitaji. Yule ni Firauni. Kama hajazungumza na siku zote hizo hawezi tena kuongea leo. Hebu tuende tukamwangalia. Naima haraka akafungua pale drawer pembeni mwa kitanda chake na kisha akatoa bastola yake na kuichomeka kiunoni mwake kwa nyuma. Usimdhuru tafadhali. Naima alishusha pumzi taratibu na kisha akatingisha kichwa akionyesha kwamba amekubaliana na kile nilichokuwa nimemweleza. Tukatoka ndani hapa tukakutana na mzee Max katika ngazi akiwa anashuka kuelekea sebuleni. Wapi tena, mbona mbio mbio? Tuko hapa hapa mzee. Okay, mimi leo nitaondoka saa 4 usiku. Narudi Ujerumani. Mke wangu anasumbuliwa kidogo na ugonjwa wa kisukari. Oh, pole sana mzee. Ndio yule yule Bibi Helen. Ndio huyo huyo, sijabadili mwanamke. Aisee, mpe pole sana. Uhuru ungekuwa unaruhusa basi tungeambatana pamoja. Lakini ndio hivyo tena mzee wangu. Usijali Ryan. Kila jambo litakwenda vizuri na muda ukifika basi mambo yote yatakamilika. Kikubwa tumuombe kwa Mwenyezi Mungu amponye. Amina. Ila mzee, kuna maji ya upako na mafuta sijui Tanzania. Kwa nini usingeenda nayo kuyatumia, naweza kapona? Sio wazo baya, ni wazo zuri. Ila vizuri sana nguvu kubwa tukaitumia katika kumwomba Mungu, kwa maana yeye ndio mweza wa kila kitu. Tusemini sana kwenye mafuta na maji ya upako. Kwanza ile ni biashara tu kama vile biashara zingine. Mzee wangu, safari njema bwana. Tuwasiliane basi ukifika huko. Nilizungumza huku nikimtazama mzee Max machoni mwake na kisha akaniambia usijali Ryan. Ila tuangalizo kwa sasa inabidi muwe makini sana. Msithubutu kutoka ile eneo. Ili tugharimu jasho na damu na pumzi na watu wengine ili nyinyi wawili muweze kuishi. Ni heri mkajulikana mmekufa ila mpo hai kuliko mkawa wafu, mkawa wafu kweli kweli, mkawa mmekufa kweli kweli. Maisha yanaga part 2. Tumekuelewa mzee. Tukaachana na mzee Max, tukaelekea katika nyumba ambayo kuna chumba alipokuwa amehifadhiwa Pamphil. Tukaingia kwenye chumba chenye kamera zilizokuwa zimefungwa kwa siri. Naima alichoma bastola yake na akaikoki. Naomba uniache nikamue. Nimempania sana na sasa ni wakati wake wa kuweza kufa. Kwa kasi ajabu aliniponyoka pale Naima. Mimi nikawahi nikanyang'anya ile bastola yake, nikitoa magazini pamoja na risasi moja ambayo nayo tayari ilikuwa imeshakaa kwenye chemba tayari kwa ajili ya kuweza kufyatuliwa nje. Nikamwambia wewe amekufanya nini mpaka uwe na hasira kiasi hiki? Aliniulia mume wangu siku moja kabla ndoa yangu. Mume? Ina maana wewe Naima ulitaka kuolewa? Mbona hukuwahi kuniambia kuhusu kuolewa? Ni story ndefu kidogo, ila ukweli ndio huo. Alimuua ili anipate mimi kimapenzi, kwa maana kwamba alikuwa ananitongoza kwa kipindi kirefu mno, ile sikuhitaji kuwa naye. Sikuhitaji kuwa na mtu mzima kama yeye, nimpeleke wapi mimi? Nacheka kama mazuri. Okay. Alimuua kabla mimi kuweza kufa kama wanavyojua, si ndio? Kabla kipindi ulipokuwa umeenda Iran ubalozini. Sasa naye marafiki yangu, mbona vile hukuniambia? Ningekwambia ungejisikia vibaya mimi kuolewa. Do. Nikwambie kitu Naima. Niambie. Naomba hasira yako itulize kwa sasa. Najua Pamphil kuna mengi ametufanyia. Sijui unanielewa? Nakumbuka vifo vya wale jamaa zangu ambao tulikwenda nao kumwokoa mke wangu Lisa. Ni yeye pia aliyepanga kuniua kwenye kile chumba chenye sumu akiwa amesaidiana na makamu wa rais. Hivyo huyu awe ndio kiporo chetu, kwa maana kwamba yupo kwenye himaya yetu. Tukishawamaliza wakubwa wake, sasa tutamgeukia na yeye. Nadhani umenielewa. Naima alitikisa kichwa kutingisha ikiwa na maanisha kwamba amenielewa. Jambo linifanya nimtazame Pamphil kwa macho makali, kwa maana kwamba kwa jinsi nilivyokuwa na hasira naye, ni Mungu tu pekee ndiye anayejua. Haya sasa, bwana Naima na Ryan wametambua mhusika wa sauti ni Husna na wamepanga kukutana naye Tanzania. Je, watafanikiwa kuonana naye? Bwana, usikose kufuatilia huu mzigo na ukumbuke tu ya kwamba Monica yuko kwenye mawindo na mwanadada anaitwa Black Widow. Mimi naitwa Ankojay. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Edazaria G Msulwa. Hii ni AISSII U KILL ME Chapter 4. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 10.